Wapo mabushiroya, akienda anatoa taarifa kwamba mimi huko hali ni nzuri, kumbe ni hali ni nzuri alivyokula hizo hela. Hakuna hata hali nzuri. Hivi unaenda kumshawishi Mungu? Hawa Watanzania wote, Mheshimiwa Mwenyekiti, waache mtu ambaye yuko nao kwenye shida, kwenye jua, kwenye raha. Mtu anaenda kukata bima ya afya. Mmeiona hiyo? Twendeni moyoni, bima ya afya. Habagui. Wewe unamtukana, wewe umuelewi, bima unapewa. Ni vijana wetu tulitegemea. Na mimi niliwaambia siku moja, tulikuwa tunaongea kwenye habari, mwenyekiti. Oe, nikawaambia mimi na wanachama wenzangu nikimtanguliza Mungu kwenye jimbo la Ushetu hatuwezi kubadilisha mbunge. Sisi kazi yetu ni kumwombea mbunge wetu awe na afya njema, na Chama cha Mapinduzi tunaendelea kukuombea ili kuhakikisha unafika mwakani ukiwa salama, mitano tena tunakupa. Na yasema haya kwa dhati, mwenyekiti. Wako maeneo mengine wanagombana, kuna majimbo mengine hayajatulia wanagombana, lakini leo Ushetu kupitia mwakilishi wenu hakuna vurugu, hakuna vurugu. Niwaambie wanachama wenzangu, nataka nifike mwisho. Kwenye 100 kuwapata watu wenye mioyo kama Cherehani unaweza ukakosa, unaweza ukazunguka Ushetu yote ukakosa, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia sana wana Ushetu wenzangu. Tulikuwa na marehemu Kuandikwa, alikuwa mpole kama huyu huyu. Alipotoka tulipata shida sana, wagombea zaidi ya 100 wenye PhD, wenye masters, kila mtu. CCM oye! CCM oye! Samia Suluhu Hassan oye! Chele chele chele, mingapi mingapi? Hii tunasema wenyewe wana Ushetu mitano tena. Na wale wenye tamaa tunawaomba mioyo hiyo kuanzia leo, malaika wa kweli waje mioyoni mwenu, muachane na tamaa hiyo.
Umepiga pigaje Mama Samia, mbona mama unatupa raha? Umepiga pigaje Mama Samia, mbona mama unatupa? Eti umepiga pigaje Mama Samia, mbona mama unatupa raha? Umepiga pigaje Mama Samia, mbona mama unatupa? Nasema umepiga pigaje mama, wa Tanzania tuna enjoy. Umepiga pigaje Mama Samia, mbona mama unatupa? Eti umepiga pigaje mama, mbona ni raha tu. Umepiga pigaje Mama Samia, mbona mama unatupa? Hiyo miradi unanyosha tu, miradi unanyosha tu, SGR unanyosha tu, umeme unanyosha tu, yani mpaka maji unanyosha tu, na afya unanyosha tu.
CCM oye! Ushetu oye! Ndugu mwenyekiti, leo ni siku ya raha, sio siku ya kuchukia. Na mimi leo nina raha kweli. Niwaombe na wenzangu muwe na raha kama mimi. Na siku ya raha unazungumza ukweli kwa sababu Mungu kakupa raha. Ndugu mwenyekiti, nimesema hayo maneno kwa tahadhari kubwa. Na katibu niseme endeleeni na kanuni, lakini huko kwenye kanuni wasichelewe mpaka makanuni yakawachafulia. Wasikilize maneno yangu kwamba huku bado hatujapanga kubadilisha. Watakuwa wanachama wazuri na kanuni hazitawagusa. Ndugu mwenyekiti, wewe mimi unanifahamu. Kwenye ukweli ni ukweli.
Kwenye mbili ni mbili, kwenye tano si tunasema mbili kujumlisha mbili ni nne. Wewe unatuambia tisa, tunakuuliza hizo zingine umetoa wapi? Muulize jirani yako, hiyo tamaa umetoa wapi? Ndugu mwenyekiti na mheshimiwa mbunge, wewe endelea kwenda kututafutia fedha. Mheshimiwa mbunge, nenda kaongeza miradi, nenda kaongeza miradi, kamuombe Daktari Samia Suluhu Hassan, mwambie mama yetu Ushetu, masanduku ya kura ya Daktari Samia Suluhu Hassan mpaka yatamwagikia. Hatuna cha kumlipa, hatuna cha kumlipa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fedha alizozileta mkoa wa Shinyanga ikiwemo jimbo la Ushetu. Na ndugu mwenyekiti na mheshimiwa mbunge, hili ulilolifanya leo, tukio la leo ni takwa la kikanuni, ni takwa la kwenye ilani, umetekeleza kama ulivyoomba siku wanakuchagua. Mpigieni makofi sana. Kwani kusoma taarifa ya utekelezaji wa ilani inahitaji degree, inahitaji PhD, inahitaji uprofesa? Piga makofi kwa Emmanuel Cherehani. Tena leo imesomwa kwa kiwango cha juu sana. Unaona Mheshimiwa Mwenyekiti, hii iliwahi kusomwa kwenye neki. Mheshimiwa Rais, mawaziri walikuwa wanawasilisha wa Tanzania bara na wa Zanzibar, ilisomwa kama ulivyosoma wewe. Pigieni makofi sana. Na niwaambie wale mlikuwa mnafikiria labda kuna shida shida ya kutokurudi Bwana Cherehani, huyu ni mbunge mzuri. Hatuhitaji mwakani umetuletea mtu hawamjui, tunaanza kumsafisha sisi wananchi wakiwauliza wanachama wenzangu kwamba aliyeleta madaraja ya bilioni 18 umelewa sasa ukapiga makula kilevi, wakakuuliza umemwacha wapi? Aliyetengeneza barabara la Mwabomba alikuwa anapewa hela na Samia, umemwacha wapi? Aliyeleta maji ya Ziwa Victoria umemwacha wapi? Hizo 20 20 zitatusaidia? Zitatusaidia. Lakini ukisema mwamba huyu hapa tumewaletea akachonge madaraja mengine, utapata shida ya kampeni. Pigeni kula kwa huyu bwana.
Na umepiga pigaje cherehani, mbona baba unatupa raha?
Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niwe mkweli kwa wanachama wenzangu. Wanasema nitakuwa mkweli daima, fitina kwangu mwiko. Hayo ni maandiko ya chama, na hapa nimewasaidia. Na wanasema ukimwona mtu anazungumza kiongozi, usimwangalie yeye. Mungu alituumba kwa mifano yake, alisema nitazungumza kupitia binadamu. Kwa hiyo msije mkaleta manyoka nyoka mengine ambayo hayana maana. Na mimi nimeona ni wasii hayo, lakini naamini hata zingepigwa kula leo, wananchi wana hamu na mbunge wao Cherehani. Hata tungewapigia leo chambo tukawaambia kule Ntungulu kwamba Cherehani anakuja sasa hivi, tutakuta watu wamejaa pale na mabunge kalolelita na bantu ndono kwiza abantu. Leo wakisema Cherehani Chama cha Mapinduzi tunatembea kifua mbele, unajua kabisa anakuja mwakilishi wao na watu wanampenda. Sasa wewe unaonyeshwa njia huku unataka utupeleke magharibi, tukali iweshi mbali. Cherehani oye! Cherehani oye! CCM oye!